الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Fuate Burhani hapo.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر
Niko busy shehe. Sasa parking sijui mimi. Huko nje wako watu wanaelekeza.
وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان
Hiki hapa kikozi. Namba 2. Naibu waziri wa mila na desturi ya dini. Nilikuwa na shauri lakini niangalie
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر.
Nakwambia unahitajika roho.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Ni msomaji wa kimataifa wa tajwidi Ustadh Rajai Ayub. Kisomo chake ndiyo kimetufungulia mashindano yetu ya leo. Hivi sasa ni wakati wa mwenyeji muandaaji wa mashindano haya Sheikh Nuruddin Kishki atoe neno la ukaribisho kwenu ninyi nyote ili tuweze kumpa nafasi jaji aweze kutupa mwongozo wa mashindano. Sheikh Nuruddin, falyatafadhal mashkuran maajura.
الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، يا أهل القرآن، نيابة عن مؤسسة الحكمة التعليمية ونيابة عن رئيسها السيد عبد القادر الأهدل، نرحب بكم في هذا الميدان الكريم، الميدان القرآني الكريم، ونقول لكم لقد حللتم أهلا ونزلتم سهلا، فحياكم وبياكم وبإذن الرحمن إلى الجنة مثواكم. Ndugu zangu Waislamu, enyi watu wa Qur'an, enyi wapenzi wa Qur'an, ninapenda kutumia fursa hii kwa niaba ya taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation na kwa niaba ya kiongozi wake mkuu kabisa na rais wa taasisi As-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, tunawakaribisheni rasmi katika uwanja huu wa Qur'ani. Tunakwambieni karibuni sana, uwanja ni uwanja wenu na mujisikie muko kwenu, na kwa pamoja tuisikilize kitabu cha Allah ikisomwa. Allah anatuambia, wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na Qur'ani itakaposomwa basi muisikilize na munyamaze ili mupate kurehemewa. Niseme karibuni sana, wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni neno la ukaribisho ambalo hakika linatupelekea kuanza rasmi mashindano yetu, mashindano ya 19 ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa ni muda wa jaji kiongozi kutoa mwongozo wa mashindano yetu ya leo. Ni taratibu na kanuni gani ambazo zitatumika kuendeshea mashindano haya ili hatimaye apatikane mshindi kutoka katika washiriki 17, mshindi ambaye atajiondokea na kitita cha fedha taslim za Kitanzania milioni 15. Sheikh Abdullah Al-Mundhir, nafasi ni yako Chief Judge.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإليكم الآن كيفية التحكيم هذه المسابقة. Tutasema na Kiswahili ili sote tupate kufahamiana kwamba sasa tutaeleza namna ambapo mashindano yetu leo yatakuwa yanahukumiwa. Likulli sualin darajat, majmu'aha 100 daraja, lilhifdhi minha 55 daraja, ولأحكام التجويد 30 درجة، وللأداء وجودة التلاوة 10 درجات، ولجمال الصوت وأدائه 5 درجات. Kijana atahukumiwa kwa mpango ufuatao. Kwa kila swala litakuwa linabeba alama ama maksi 100. Upande wa hifdhi utakuwa na maksi 55, upande wa hukumu za tajwidi utakuwa na maksi 30, upande wa namna ya usomaji wa kijana utakuwa na alama 10, na upande wa sauti utakuwa na alama 5.
Balozi wa Kenya na mwakilishi wa balozi
Yashmalu bandu ahkam at-tajwid كل من مخارج الحروف والمدود وغيرهما من الأحكام المعروفة، ويشمل بند الأداء كل من الوقف والابتداء وحسن الترتيل والإتقان والخشوع في التلاوة.
najua
Kifungu ambacho cha tajwidi kitakusanya namna ya utamkaji wa herufi, namna ya uvutaji wa herufi, na kikundi ama kifungu cha kusimama pamoja na kuendelea panapotakiwa, na uzuri wa sauti ya msomaji na kadhalika utulivu wa msomaji atapokuwa anasoma. Idhan idha nasiya alqari'u ayatan kamilatan nubbiha 'alayha, fa idha tadaraka wa sahhaha li nafsihi khusima minhu darajatun wahida, wa illa saha lahu almuhakkimu wa khasama lahu 3 darajatin min darajati alhifdhi. Ikiwa kijana msomaji atasahau ama ataacha aya nzima, atagongewa. Ikiwa ataweza kusoma mwenye nafsi yake mwenyewe, atakatwa alama moja, na ikiwa atashindwa kusoma mwenyewe atakosolewa, yani atasomewa, atakatwa alama 3 kwa kila swala moja.
Napenda Qur'ani.
Yuqsamu lilmutasabiqi darajatan min darajati alhifdhi idha akhtaa fi alhifdhi au alhana thumma sahha lahu almuhakkim, ويقسم له درجة إذا أخطأ ثم تدارك وصححها لنفسه، ويقسم له درجة في الأحكام إذا أخطأ في نطق الحرف أو في المدود أو في الأحكام الظاهرة. Kijana atapunguzwa maksi katika upande wa hifdhi ikiwa atakosea, au katika upande wa sauti ikiwa atagongewa atapunguzwa alama moja, na vile vile atapunguzwa alama moja atakapojikosolea mwenyewe. Kadhalika atapunguzwa alama 2 ikiwa atakosolewa, kama atajikosoa mwenyewe atapunguzwa alama moja, na vile vile atapunguzwa alama moja katika upande wa ahkami atapokosea namna ya kutamka ama sifa za herufi ama namna ya uvutaji katika hukumu zilizokuwa dhahir. Kadhalika la yunabbahu almutasabiqu wala yaftahu lahu illa idha nasiya alaya au akhtaa fi alkalimati bi an yughayyiraha au yalhana fiha lahnan i'rabiyan. Amma idha akhtaa fi alahkami fa innahu yukhsamu minhu darajatu alahkam duna makosa upande wa ahkami, lakini atakatwa alama moja kwa kila kosa la ahkami kama atabadilisha hukumu ama atakosea katika kuileta. Walan ilaikum lajnatu tahkim. Sasa tutataja upande wa hukumu, upande wa meza ya majaji. Kwa upande wangu wa kulia kabisa mwanzo tunaye kijana Abdurrahman Bablia al-Ustadh ambaye yeye yupo upande wa kompyuta. Kisha mtu wa pili ni al-Ustadh Akram Asa, na vile vile upande wa kompyuta. Na mtu wa tatu ni al-Ustadh Muhammad Khalifa, yeye yuko upande wa tahkim. Mtu wa nne ni Sheikh Muhammad Harun kutoka Uganda. Sheikh Muhammad Harun min Uganda, yeye ni katika upande wa tahkim. Kadhalika mtu wa tano ni Sheikh Abdullah Mursal fi mulahadhat, na mtu wa sita ni Sayyid Sheikh Muhammad Mahmud Abdul Fattah kutoka Misri, vile vile upande mulahadhat. Upande wangu wa kulia, mtu wa kwanza kabisa na Sheikh Hassan Ahmad Katungunya, yeye ni naibu wa kiongozi wa majaji. Upande wangu wa kushoto, mtu wa kwanza kabisa ni Sheikh Abdullah Yusuf kutoka Kenya. Sheikhana Abdullah Yusuf min Kenya, yeye atakuwa upande wa tahkim. Kadhalika mtu wa pili ni Al-Ustadh Abdul Mannan Muhammad Hassan Al-Qaswari, yeye upande wa tahkimi vile vile. Na watu wawili wa mwisho, wa kwanza kabisa ni Al-Ustadh Ali Asa upande wa asila, yani kumsomea kijana swala atakapochagua, na mwisho kabisa au mwanzo upande wa kushoto ni Ustadh Hashim Madenge, kadhalika upande wa masuala. Kwa insha Allah tunaomba utulivu, tunaomba utulivu ili jambo hili liende kama ambavyo tumelipanga, kama ambavyo Allah anasema wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, Qur'ani ikisoma muisikilize na kadhalika mnyamaze ili tuweze kufaidika. Walan ma'a al-musabaqa.
Naam, alikuwa ni jaji kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhir ambaye hakika ametoa taratibu, kanuni ambazo wataishi nazo muda wote wanapoendesha mashindano haya mpaka atakapopatikana mshindi. Tumesikia tunao majaji kutoka Uganda, Kenya, Misri na ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Jaji kiongozi ametuomba tuwe watulivu, na maombi haya yanatokana na muongozo wa kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kama ambavyo amenukuu aya ya Allah tabaraka wa taala, inaposomwa Qur'ani isikilizeni na mkae kimya ili mpate rehmewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika sisi ni waja tunaozihitajia rehema za Allah, tuko tayari kufuata yale ambayo Allah anatuagiza. Hivi sasa rasmi anaanza mshindi wa kwanza, mshiriki wa kwanza. Mshiriki wa kwanza atatoka alipokaa washiriki, atakuja katika jukwaa kuu la majaji, atapanda juu na kuna screen, atabofya ili kuchagua swali. Atapobofya moja kwa moja kompyuta za watu wa maswali zitaonesha swali ambalo amelichagua. Ataanza kuulizwa, na kwa hakika mashindano yetu yameanza. Hivi sasa anatufungulia mashindano yetu haya mshiriki nambari 1 anayetoka katika nchi ya Niger. Jina lake ni Ibrahim Mazo. Mshiriki kutoka Niger, jina lake ni Ibrahim Mazo. Umri wake ni miaka 22. Skauti wanamsindikiza kuja kupanda katika steji ya majaji ili aweze kuchagua swali na hatimaye apate kuulizwa. Mshiriki kutoka nchi ya Niger, Ibrahim Mazo, umri miaka 22, anakuwa steji kama tunavyomuona akiwa amesindikizwa na vijana machachali, vijana imara wa skauti. Atakwenda moja kwa moja katika skrini ya maswali, atabofya swali na atakaa kwenye kiti ili Maswali yaanze kuulizwa kwake. Anachagua kwa umakini kweli kweli, kabofya tayari. Takbir! Tak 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 takbir! Anakalia kiti. Jaji, nafasi ni yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. استعذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
حسبك. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
حسبك. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir! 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 Mshiriki nambari 1 Ibrahim Mazo kutoka Niger anashuka katika stage, amemaliza nafasi yake. Hivi sasa ni zamu ya mshiriki nambari 2, jina lake ni Bukuru Abdurrahman toka katika nchi ya Burundi. Almutasabiq Bukuru Abdurrahman min daulati Burundi, anasindikizwa na skauti kama tunavyomuona, na yeye pia anaelekea katika jukwaa akwe, lakini pia achague swali aweze kuulizwa. Tunaye rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, ambaye yeye anapokea wageni wake katika jukwaa kuu. Lakini pia tunaye mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, tunaye balozi wa Kenya na mwakilishi kutoka balozi wa Rwanda. Tayari mshiriki amekwisha fika katika skrini ya maswali, amebofya tayari, anakaa katika kiti ili apate kuulizwa. Jaji, nafasi ni yako.
استعذ بالله.
استعذ بالله. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.